Sasa nakwenda mwishoni kabisa, huyo katikati aliyenyanyua kofia yule pale. Katikati pale upande wa ya wewe hapo. Mpelekee pale. Sina safiri safiri jamani. Mbona kila sehemu nachukua jamani, naomba utulivu kidogo. Mpatie mic, mpatie mic.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona na kunipa nafasi.
Tuendelee, tuendelee.
Kwa majina naitwa Francisco Musa Lawrence, ni katibu wa chama mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa mgombea, CV yako imebeba uzito wa hali ya juu sana. Swali langu kwako, kutokana na uzito wa CV yako na hali ya chama, minyukano tuliyoiona kipindi cha kuelekea uchaguzi, maana yake baada ya uchaguzi kuna baadhi ya wanachama watabaki na makovu, na wewe ndo unakuwa kiongozi mkubwa kabisa kwenye ishu ya maadili. Tuambie, pamoja na majeraha ambayo yatabaki katika mioyo ya wanachama, utawaunganishaje hao wanachama? Asante.
Tunaomba kila mmoja akipewa nafasi ya swali aulize swali, msitoe maelezo marefu. Asante, karibu mkuu.
Peoples,
Tunaomba Mheshimiwa Wenje sauti kidogo ipungue kidogo, wazee wanasema hapa.
ndugu zangu, niendelee. Ndugu zangu, nakushukuru katibu wa mkoa wa Dodoma nafikiri kwa swali lako. Ni ukweli kabisa kwamba katika kila uchaguzi lazima kuwepo na mgawanyiko. Nyie wote mmechaguliwa huko mlikotoka, hamkuwahi kuungwa mkono na watu wote katika hizo chaguzi mlizofanya. Na hata hapa taifa hakuna mgombea anayeweza kuungwa mkono na watu wote. Lazima tofauti zitakuwepo, kwa sababu kila mtu atakuwa na mgombea anayempenda. Lakini tukishashinda uchaguzi, tuna kazi kubwa na wajibu wa kuunganisha wanachama wetu wote, kwa sababu hapa huu uchaguzi hatushindani na watu wa CUF, hatushindani na watu wa CCM. Sisi ni familia ya CHADEMA, tunashindana CHADEMA kwa CHADEMA. Kwa hiyo tuna wajibu kabisa kwa dhati ya kuhakikisha kwamba fikia makundi yote, hata kama au kuniunga mkono nikishinda, lazima tufikie, tujenge chama pamoja, kwa sababu sisi ni CHADEMA family na tunajenga nyumba moja.
Haya, tumetoka kule tunakuja hapa katikati, sawa? Kuna dada yeyote amenyosha mkono hapa? Yule pale dada amenyosha mkono pale. Karibu. Mpatie mic pale.
Mheshimiwa Wenje, tunatambua mchango wako mkubwa kabisa kwenye kanda ya Victoria. Tunaomba utuambie utakaposhinda kuwa makamu mwenyekiti utasaidiaje CHADEMA kufikia malengo yake kama ambavyo imejipangia? Naitwa Elizabeth, ni katibu wilaya Ilala.
Jibu swali.
Nashukuru sana katibu. Hivi kufanya jambo lolote kwenye chama na rasilimali, na mimi naamini kwa chanzo. Mimi nawaambieni, nikifanikiwa kuwa makamu mwenyekiti wa chama, nifanye kubwa kwenye idara ya fedha, tufanye revolution kubwa kwenye CHADEMA Digital. Kumbukeni, CHADEMA leo Hata kama tutafuta consultants milioni 5 wakati 2,500 tu tunaweza kupata milioni 2. Hii inaweza kutosha hata kulipa kwa makatibu na tununua katika uhasibu miaka 10 iliyopita ukiwa na pikipiki tayari depreciation iko negative kabisa. Kwa hiyo mimi nitaomba ridhaa ya kamati kuu kabisa nifanye revolution kubwa kabisa, namna gani tunaenda kutafuta fedha, tutafute vyanzo vya fedha ambavyo ni endelevu, tutafute endelevu. Shiriki uchaguzi, tukiwa kwenye uchaguzi kesho au tusiposhiriki, manake ruzuku itakuwa sufuri. Kwa hatuwezi tukaendeleza tena chama tukiamini katika chanzo kimoja na kutafuta vyanzo vingine endelevu za kufanya operation kupeleka chama mbele.
Haya, hapo katikati. Ya, wewe simama hapo katikati hapo. Mpelekee pale. Ndugu zangu, lazima tuzunguke. Tumetoka pale, tumekuja hapa katikati, tumekuja hapa. Lazima tuzunguke. Oya we, peleka mic pale.
Sio hapa mheshimiwa.
No, pale. Peleka mic pale.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgombea, Mheshimiwa Wenje, majina yangu naitwa Hosia Antoni Kibwana, katibu wa jimbo la Tunduma. Mheshimiwa Wenje, hivi karibuni uliweza kutoa takwimu za Join the Chain na baadaye Mheshimiwa Katibu Mkuu akazikanusha hizo takwimu. Unaweza ukatuambia ulizitoa wapi?
Nashukuru sana katibu wa Tunduma. Actually, kama ulisikiliza vizuri, sikutoa takwimu za Join the Chain kwamba ilipatikana shilingi ngapi. Nilitoa press conference nikasema madhumuni ya the Join the Chain. Sikiliza.
Ndugu zangu, utulivu, tusicheke, tumesema tusicheke, tusishangilie wala tufanye nini. Mwachieni mjumbe ajibu swali.
Nilisema malengo ya program ya Join the Chain. Na nikasema malengo makubwa ilikuwa ni kutafuta fedha kwenda kufanya mkutano, kwenda kufanya baraza kuu ya chama. Lakini nikaenda zaidi, nikaenda nikasema behind the scenes yaliyokuwepo kwenye huo mpango wa Join the Chain. Kwa hiyo press conference yangu was very clear na hayo ndio niliyosema. Sikutoa takwimu kwamba pesa ilipatikana bilioni ngapi, sikuenda huko. Asante sana.
Haya, omba kura kwa sekunde, alafu
Ndugu zangu, kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa kabisa, nakuja mbele zenu kuomba kura, na mimi nawaambia ninapomalizia kwamba niko tayari kuwa makamu mwenyekiti wa mwenyekiti atakayetuongoza kulingana na majira. Kama majira yatahitaji tuandamane kudai katiba mpya, tutaandamana.
omba kura kaka, omba kura.
Naombeni kura zenu za ndio. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Utarejea kule ulikokuwa. Je. Sasa tunamwita ndugu yetu John Wegesa Heche aitwe aingie ukumbini. Ndugu zangu, tunaomba utulivu. Hizi ni nafasi za makamu mwenyekiti bara. Ndugu zangu, utulivu na movement zipungue ndani ya ukumbi.